Mapato ya shirika la ndege la EthiopianAirlines iliongezeka kwa asilimia 8 katika mwaka wa kifedha wa 2024 hadi 2025 yakisaidiwa na idadi kubwa ya abiria na njia za ziada, ingawa ilikabiliwa na changamoto kwenye baadhi ya njia kutokana na migogoro. Mtendaji Mkuu Mesfin Tasew Bekele alisema Jumanne. EthiopianAirlines iliona idadi ya abiria ikiongezeka kwa asilimia 11 hadi milioni 19 katika mwaka wa kifedha uliomalizika Julai 7, Mesfin aliuambia mkutano na waandishi wa habari. Mapato yalipanda kwa asilimia 8 kutoka mwaka uliotangulia hadi dola bilioni 7.6, lakini ukuaji ulipungua kutoka asilimia 15 iliyorekodiwa mwaka 2023 hadi mwaka 2024. Ilikuwa utendaji mzuri licha ya changamoto za kimataifa, Mesfin alisema, akitolea mfano migogoro ya Sudan, Mashariki ya Kati na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliongeza kuwa baadhi ya mabadiliko ya sheria nchini Marekani yameathiri shughuli za shirika la ndege huko. EthiopianAirlines ina kundi la zaidi ya ndege 150. Siku ya Jumamosi ilipokea Airbus A350-1000 yake ya nne. Mwezi Juni, Bekele alisema shirika la ndege lilikuwa linaangalia uwezekano wa kuagiza angalau ndege 20 za mikoani au ndogo zenye mili nyembamba kama sehemu ya mipango ya kupanua fleet zake za ndani na kuchukua nafasi ya baadhi ya ndege zilizozeeka. Mesfin alisema shirika la ndege limeongeza njia sita mpya katika mwaka 2024 hadi mwaka 2025. Mwaka jana, EthiopianAirlines ilitia saini makubaliano ya usanifu wa uwanja wa ndege mkubwa wa njia nne za ndege karibu na mji wa Bishoftu, karibu kilomita 45 sawa na maili 28 kusini mashariki mwa mji mkuu Addis Ababa, ambao utakuwa uwanja wa ndege mkubwa zaidi barani Afrika wakati ujenzi utakapomalizika mnamo mwaka 2029. Uwanja huo utakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 100 kwa mwaka na kutoa maegesho ya ndege 270.